Ngome ya maisha. Baba, Baba,
Baba yangu,
Baba, Baba, wewe ni kimbilio langu, tena ni ngome ya maisha. Wewe ni kimbilio langu, tena ni ngome ya maisha.
Wewe ni kimbilio langu, tena ni ngome ya maisha. Wewe ni kimbilio langu, tena ni ngome ya maisha. Baba,
Baba, Baba,
Baba yangu,
Baba, Baba, wewe ni kimbilio langu, tena ni ngome ya maisha. Wewe ni kimbilio langu, tena ni ngome ya maisha. Baba, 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 wewe ni kimbilio langu, tena ni ngome ya maisha. Wewe ni kimbilio langu, tena ni ngome ya maisha. Baba, Baba. Tena ni ngome ya maisha, wewe ni kimbilio langu, tena ni ngome ya maisha.
Wewe ni kimbilio langu,
Tena ni ngome ya maisha, wewe ni kimbilio langu, tena ni ngome ya maisha.
Nataka tu tuende mbele za Bwana, tumuinue Mungu wetu, tumtukuze kwa mambo makuu ambayo ametenda katika maisha yetu. Leo ni siku ya tano katika maombi na maombezi yetu, na tunamshukuru Mungu kwa sababu hiyo neema si ya kawaida. Kama sio hiyo neema, hata mmoja wetu angekuwa asharudi nyuma, lakini naona sote tunasonga mbele. Hebu tumwinulie tu shukurani na sifa na utukufu, alafu nitamwomba Pastor Teacher kutufungia kwa maombi kwa leo. Baba, tunakupatia sifa, tunakupa utukufu, tunakupa heshima, tunakupa shukurani katika jina la Yesu, ya kwamba hakuna Mungu kama wewe, hakuna ukuu na uweza kama wako, hakuna utawala kama wako, Jehova Shama. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunalihimidi jina lako kwa mambo makuu umetenda, Jehova. Tunasema asante kwa uzima, asante kwa baraka, asante kwa neema, asante kwa kibali, asante Baba kwa kufungua anga yetu, asante Baba kwa kusikia kilio chetu kama vile ulivyosikia kilio cha Abrahamu ukamtoa Lutu maangamizini. Bwana, haukumwacha mtumishi wako Lutu, ulimwokoa na jamii yake katika jina la Yesu. Tunasema asante, hata nasi tusaidie kusimama kwenye zamu wakati na majira kama haya, si tu kwa ajili ya maisha yetu, bali kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wenye dhambi, kwa ajili ya makahaba, wavutaji wa bangi, na hata kwa ajili ya wachawi na waganga, na kwa ajili Baba ya makahaba yote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata wezi na wanyang'anyi, Mungu utawaokoa katika jina la Yesu. Kuna wale ambaye Baba hukumu imekaribia katika maisha yao, lakini najua maombi haya inaenda kuwanusuru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna wale ambaye Baba bunduki na wasubiri, lakini kupitia kwa haya maombi Mungu wa mbinguni unaenda kuwanusuru maisha yao, kuwaokoa na kuwafanya watumishi wako.
Na kushukuru Baba, tukisema asante kwa kuwa umesikia na umetenda. Jina lako libarikiwe na jina lako liinuliwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Karibu Pastor.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba uishie milele, ukatawale karibu sana, uliye sana na uliye naishi, na kwa jina la Kristo Yesu aliye hai, uliyeshinda mauti na umeshinda yote ya ulimwengu huu. Maandiko inasema umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ni sana majira haya tunyenyekea Bwana chini yako, tukiwa tu Bwana wa majeshi vyombo mbele zako na mikononi mwako, ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunaleta heshima zetu na utukufu na mamlaka tukikupatia wewe Bwana majeshi. Pokea huo utukufu, hata mahali ambapo huenda tumegundua tumepewa utukufu, utukufu ni wako, hatuna uweza wetu ila ni uweza wako Bwana.
Yes.
Tunapoyaona matendo yako tunasikia kunyenyekea na kusema wewe ni Mungu, ukapokee utukufu na heshima. Asante Bwana majeshi kwa jinsi umekuwa mwema hata tangu tulipoanza maombi haya. Tunaona Mungu ukituhudumia, tunaona Bwana Roho wako akinena nasi, nasi tunasema asante katika yote.
Yes. Yes. Nasi Bwana.
Tunaomba, tunaamini tumepokea jibu katika jina la Yesu, na tutaendelea Bwana kukuita na kushukuru Bwana jinsi wewe ulivyo Mungu mwema usikiaye maombi ya watu wako hata na kujibu na kutenda sawasawa na ahadi za neno lako, kama vile Danieli alivyokuja mbele zako kabla haja mfalme, akiwa tu hata kwa siku ya nne, Bwana ulijibu maombi yake, tayari uliachilia jibu, na sisi tunaamini majibu yetu umeachilia kwetu Bwana katika jina la Yesu, na tutaendelea kukuita wewe ambaye unashughulika na mahitaji yetu na haja zetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasi tunaamini kwa sababu tunaomba Bwana, tutazidi kushuhudia mambo makubwa yakitendeka. Ndoa zetu zitazidi kufunguliwa, jamii zetu zitazidi kufunguliwa, tutashuhudia njia zimefunguliwa zikiwa wazi, tukipokea Bwana baraka zako na mafanikio yako Bwana, tukipokea baraka za roho na hata Bwana baraka za mwili katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Funguliwa Bwana.
Maana wewe ni Mungu unayeamrisha mbingu kwa ajili ya maisha ya watu wako. Wewe ni mwaminifu Bwana, tawala na utamalaki. Uliye kimbilio letu ni wewe, uliye tumaini letu ni wewe, na tunapokutumainia tutaona haya na hatutaaibika.
Wewe.
Mungu wetu, tawala na utamalaki, hakuna zaidi yako Bwana. Tunapozidi kukumbuka ndoa zetu Bwana, chochote kile ambacho adui alikuja kuondoa kinarejeshwa, furaha inarudishwa, upendo unarudishwa na baraka nyingi tele katika jina la Yesu.
Yes.
Na chochote kile adui alifanya na akatekeleza kinyume na ndoa zetu, Bwana wa majeshi, tunakataa leo, tunaharibu, hakitaweza kufaulu katika jina la Yesu.
Yes.
Na kile kinachopangwa tunapangua kilicho kinyume katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndoa zetu zitadumu na zitaendelea, na furaha itajaa na upendo utajaa, na tutaongezeka katika imani, tutaongezeka katika upendo, tutaongezeka katika baraka zote, ziwe za kifedha, tutaongezeka. Bwana wa majeshi, wewe ni mwaminifu, na hakuna laana itakalia nyumba zetu, maana damu yako inanena mema iletayo ukombozi, na tumekombolewa na hizo minyororo, tumekombolewa na hizo laana za aina yote ile katika jina la na ututakase na utusafishe, safisha dhamira zetu, safisha mawazo yetu.
Yes. Yes. Tumekombolewa Bwana. Laana zote. Jina la Yesu. Yes. Yes. Yetu Bwana.
Tawa Bwana, tusaidie tukuone ukiitwa Mungu unayeenda nasi Bwana, na kutusaidia kushinda pale hatungeshinda kwa nguvu zako Yesu Kristo aliye hai.
Tusaidie. Yes. Yes. Shinda Baba. Sisi ni zaidi ya washindi.
Wacha ukatawale na ukatamalaki. Huduma hii inatawaliwa na wewe, na kila wakati wacha itawaliwe na wewe ukiwa kichwa cha kanisa.
Yes. Iwe na wewe Bwana.
Bwana, tunakuamini wewe ndiye uliye mwanzo tena mwisho, na kazi hii ni kazi ya mikono yako.
Yes. Yes. Bwana. Na yako Bwana.
E Bwana majeshi, tawala na utamalaki, na nguvu zako zitawale, na Roho wako azidi kutawala, na ufifio wa Roho tukazidi kushuhudia mahali hapa usio wa kawaida, katika jina la Yesu.
Tawala. Yes. Wako katawale. Yes.
Hatutaona migawanyiko tena katika jina la Yesu.
Tena jina la Yesu.
Bwana majeshi, tutashuhudia umoja wa Roho ukitawala kanisa hili, watu wakija katika umoja, Bwana kukuabudu wewe, kama vile ilivyosema inakupendeza watu wakiwa pamoja katika umoja.
Yes. Katawale Bwana. Yes.
Mungu, unachoitisha katika kanisa lako ni umoja katika Roho.
Yes. Yes.
Twende pamoja katika imani, utusaidie tushinde hizo vita.
Yes. Mani Bwana. Tushinde.
Vyote vimeinuka vilivyo kinyume katika jina la Yesu, maana vita si vyetu, ni vyako, nasi twakupatia vita vyote vya huduma hii.
Vyako. Yes.
Mungu wetu wa rehema na neema, onekana na utawale na ukatamalaki kupitia maombi haya.
Yes.
Tunaamini Bwana tumeshinda katika jina la Yesu, na tutashuhudia Bwana, oh, mambo makubwa yakitendeka katika huduma hii, watu wakifunguliwa, wakiachiliwa uhuru kuja kukuabudu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana. Jina la Yesu. Wow. Huru.
Wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe. Tawala na utamalaki, unastahili sifa na heshima. Kumbuka taifa hili Bwana kila wakati likiwa mikononi mwako, linaongozwa na wewe, linatawaliwa na wewe, licha kwa makabila ni mengi Bwana, kila kabila Kristo, oh Bwana majeshi lina ubora na tena lina umuhimu kwa taifa hili.
Yes. Kaikomboe. Yes. Wewe. Na wewe Bwana. Mengi. Yes. Yes. Yes.
Hatutashuhudia migawanyiko na matengano, licha ya Bwana ya kuwa na mirengo tofauti ya kisiasa.
Go katika jina la Yesu. Yes. Yes, tofauti.
Bwana, tutashuhudia taifa likisalia kuwa lenye umoja, taifa likisalia kuwa lenye amani, taifa likisalia kuwa lenye upendo.
Makabila. Yes. Pendo ya uzima.
Bwana, tunakataa roho inaweza ingia ya kuleta uadui na migawanyiko, mauaji na umwagikaji wa damu ushindwe katika jina la Yesu.
Damu shindwe katika jina la Yesu.
Watu wanapokimbia hapa na pale, wale wanaoenda huku na huku kutafuta uongozi kwa njia isiyo ya sawa, oh Bwana majeshi, linda taifa hili, utatupa viongozi kwa njia iliyo ya sawa.
Yes. Yes. Linda taifa hili.
Oh Bwana majeshi, hata tunapoenda kuingia mwakani, Mungu tunaamini wewe ni mwaminifu.
Yes.
Wakati sasa itakapoendelea, Bwana tunaamini Bwana utalinda maisha ya watu wako na watakuwa salama mikononi mwako. Tawala taifa hili Bwana, wewe ni Mungu unaweza.
Tawala Bwana.
Hakuna uadui tutashuhudia, maana adui ni shetani na ameshindwa katika jina la Yesu. Mabadiliko katika taifa hili, maendeleo katika taifa hili, Bwana tutazidi kuyashuhudia katika jina la Yesu.
Taifa hili Bwana. Yes.
Hatutaona kiangazi kikimaliza watu, hatutaona mvua ikija ikimaliza watu.
Yes. Watu.
Baba Bwana, tutashuhudia kila baraka zinapokuja, tutafurahia.
Yes. Katika jina la Yesu.
Za mvua tutafurahia, hata za jua tutafurahia. Tutasema wewe ni Mungu unayetusaidia majira yote, ni wewe ni Bwana, na nyakati zote wewe bado kuwa ni Mungu uliye na baraka zetu zilizo tele tele.
Mungu.
Tawala na utamalaki Bwana, wagonjwa wapone kwa jina lako Yesu Kristo uliye hai, kwa maana wewe ni mponyaji Bwana, na kwa kupigwa kwako tumepona, na tutashuhudia uponyaji wako hata katika nyumba zetu na kwa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ndio daktari wa madaktari na hujawahi kushindwa.
Yesu Bwana.
Nasi tunaamini ya kwamba afya yetu ni wewe, ya roho na mwili, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Asante Bwana mabwana, tunapoendelea katika maombi haya utazidi kutupa nguvu ya kuendelea kuomba zaidi. Hakuna atakayeshindwa Bwana, utatufanya upya kila wakati. Kila kijana atashinda, kila mama atashinda, kila baba atashinda kila udhaifu katika jina la Yesu, kama vile Paulo alivyosema, oh Bwana majeshi akasema naweza yote kwake anitiaye nguvu. Tukiwa na wewe Kristo unayetutia nguvu, inawezekana tuyashuhudie makubwa katika imani, katika jina la Yesu. Tawala na utamalaki, hakuna kama wewe. Napoondoka mahali hapa na kuelekea manyumbani, tunajikabidhi mikononi mwako. Hata kwa wale ambao hawakufika mahali hapa, tukiwa katika umoja huu, wacha Roho wako atusaidie, atutawale kila mmoja mahali yuko katika maombi haya Bwana, wacha ukamsaidie na ukamwezeshe na ukampe nguvu ya kusimama katika maombi haya pasipo na kushindwa, katika jina la Yesu. Roho wako atuhudumie Bwana, kila mmoja Mfalme.
Yes.
Asante Bwana mabwana, wacha tuwe Bwana na afya njema, hata kwa kile ambacho kila mmoja anaenda kutumia. Milango sifunguke za fedha, milango sifunguke za vyakula, na jina lako litukuzwe kwa kuwa ni mwaminifu. Nikiwa nimeomba nikiamini, Bwana umesikia na umetenda. Kwa yale sitaomba Roho Mtakatifu achukue nafasi, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na